Maisha yao kwa wapendao, ila wale wapendwao hawaoni thamani yao. Sijui tatizo ni nini? Hii dunia imekuwaje?
Bibi, sasa hivi.
Unajitahidi kumjali yule, lakini haioni thamani yako.
Marahaba, unaendelea? Asante. Hili tunda unauzaje bibi? 200. Patie moja.
Wengine wameendekeza uchawi, kazi kuingilia mapenzi ya watu, inatengeneza tafalani, mpasuko, mpasuko, mpasuko,
Aise namna gani aise mama muuza? Aise hayo manani hayo manyanyanyanya haya ni bei gani alo?
Kijana wangu.
mpasuko,
Asante sana sema za shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo aise maza naona kama vile unaniletea matabasamu kama vile namna gani unanielewaga unanimanyaga nini?
Yaani kijana wangu nilikuwa na shida na wewe, basi nzuri nimekukuta. Tumekutana hapa kibandani.
Ah, unaweza kuniteli tu namna gani mimi fresh tu mama, si unaelewa tena mazaa vipi aise alo?
Yaani
kusengenyana mtaani, kuzungu
Ah, unaweza kuniteli aise. Hebu fanya
au nimekufananisha? Subiria kidogo kijana wangu, na shida na wewe. Kijana wangu Chagula unamjua?
Ah. Si yule balia aise damu yangu kabisa ile familia aise mazaa. Ile familia yangu sasa nifungie manani ya jelo aise haya jelo na yale pale nanili.
Kijana wangu subiria kidogo. Ni hivi na maongezi kidogo na wewe.
Ah, unataka kuniteli namna gani si ndio?
Naomba tukaongee kidogo. Na shida tu.
Sasa mna hata kweli aise mazaa mimi ni nani aise nipinge aise mazaa yangu aise haipingwe aise.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunikutanisha na wewe.
Si ndio? Ah, jana blessing tu wakati wote tu matime yote nini fresh yani
watu, kutofikiria ya kwao, mpasuko, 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 mpasuko. Sasa ya nini yote hayo? Mpasuko, mpasuko,
Mimi nimekuja kwa sababu ya Mchagura.
Si ndio?
Chagula wewe ndio una ukaribu naye.
Ah, ile familia kabisa yani blood kabisa yule mazaa yule familia kabisa na ipingwi.
Yaani sasa mimi nimekuja kwa sababu kama unavyojua mimi nilikuwa kijijini kule. Sikujua ameanzaje kuugua. Kwa hiyo nimekutafuta wewe uliokuwa una ukaribu naye uweze kufanyaje? Kuniambia kilichokuwa kinaendelea.
Aise bana mazaa.
mpasuko,
Kiukweli bana mimi aise kwanza niseme asante sana aise. Unajua namna gani? Unajua bana yule mselangu ile familia kwanza nilikuwa simfahamu mazaa, kumbe bi mkubwa ni wewe hapo hivi namna gani?
yeah.
Umeona eh? Sasa kuhusu namna gani makipindi yake hivi?
Tunaishi kwa kukopana, sasa ya nini maisha gani?
Mimi naweza nikakupa matolati. Sema na yule naye mwana naye anakuwa na mapenzi yake kibao.
Hii dunia imekuwaje? Hii dunia, dunia.
Na mimi ndio maana nilikutafuta kwa sababu picha yako niliiona ya kwako wewe na yeye.
Mpasuko, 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 mpasuko.
Nikaona kwamba wewe unaweza ukanipa ushirikiano ili tuweze kujua anaumwa nini, kwa sababu wewe ndio ulikuwa na ukaribu naye.
Inaleta mpasuko, inaleta mpasuko.
Unajua nini mazaa? Aise yule balia bana, kuna dai moja tumeendaga kwenye mafamasia. Eh? Tuliendaga kupimaga nini kuchukua ile mavipimo tunaelewaga. Lakini yule balia wangu aise namna gani aise tukumkutaga na makipindi ya maugonjwa aise, mani mapenzi ya kibao tu mwenyewe hata namna gani sielewagi tu, lakini namna gani hapa kati hapa hivi hapa. Nahisi kutakuwa kuna maishu. Sema ni bi mkubwa. Kwa kuwa umekuja hili jambo tutaliweka sawa namna gani? Tutaliweka nini?
Nisaidie, nisaidie kijana wangu, nisaidie.
Tutaliweka sawa. Yaani hiyo ni over.
Nisaidie kabisa.
Hiyo ni over.
Angalau tupige hata maombi. Umenielewa?
Kwisha. Kere aisee maza.
Tayari vitu vyako hivi hapa.
Sasa kumbe hapa namna gani? Sema namna gani? Ngoja nafanya kama vile kubaki alo.
Haya.
Mke wangu.
Hey, karibu.
Asante, niongeze ndizi nyingine.
Haya.
Asante binti wangu.
Haya, asante mama. Haya.
Oh, na, na, na. Baada ya miaka kadhaa iliyopita, niliishi kwa shida na raha, japo shida ndiyo zilikuwa nyingi mimi, maana niliyempenda aliamua kunichiti, akaniona mimi mshamba.
Baby, asante kwa chai. Nashukuru sana.
Shukran sana, usiwaze. Actually hii ni jukumu langu mie kuhakikisha mpenzi wangu anaenjoy, unaelewa? Kwenye moja na mbili.
Sawa, ila nimeona nanilii simu yako umenitafuta, nimeona message yako, nimeitikia wito wako. Nimekuja tu kukusikiliza.
Lakini hivyo nilikuwa nina kitu nataka nikuulize.
Kitu gani tena Mali?
Siku mbili zaisha nyuma pale, mimi naja kwenu kusalimia.
Oh, tusafa mimi, oh, tusafa mimi, oh, tusafa mimi.
Kaka, maana kama nitakuwa nimekosea. Unajua ni muda mrefu sasa unaumwa, na mimi kama unavyojua hujaniambia kitu chochote kuhusu ugonjwa wako. Nilikuwa nahitaji kufahamu kuna kitu gani kilikukuta, kuna tatizo gani mpaka unafikia hatua, yaani mpaka miguu inafikia hatua inastop, tembei, shida ni nini?
Mdogo wangu, kwa sababu umehitaji kujua, sina budi nikwambie. Tosha, mimi na wewe tuko wawili tu katika tumbo la
Naja pale kutilia salamu na mkuta kakayo. Kitu alichoniambia sio kizuri kwa ukweli.
Habari gani tena?
Habari si nzuri. Hivyo kwa uhakika hiyo mimba ni yangu.
Ujauzito? Ili kiukweli iko hivi, huu ujauzito ni wa Ruta, sio wa kwako.
Unasema nini?
Huu ujauzito wa Ruta sio wa kwako.
Halo. Mie vile vitu vyote nakufanzia wewe kuja kunifanyia hivi sio?
Ndio maana nimekuja kukuomba msamaha.
Ukuona thamani yangu kwako? Vitu vyote nafanya vile vyote, Nakupeleka vacation, kumbe mtoto lana suma kwa kweli wewe. Wanichukuliaje mimi? Wanichukulia ndizi sukari eh? Wanichukulia ndizi sukari nakwambia. Vitu vingapi nakufanyia mie?
Ndio maana nimekuja kukuomba msamaha.
Sasa samani yafanza nini? Samani yafanza nini? Kama ukuona thamani yangu sasa hivi thamani ya nini?
Ndio maana
Sie twa wachuo twasoma wanifanyia vibaya, kumbe wewe mtoto lana suma kwa kweli wewe.
Hamna, sio hivyo baby. Kiukweli ilikuwa hivi, yani
Ilikuwa hivi nini? Naomba uniambie ukweli bwana. Wanichukuliaje mie?
sasa nipe nafasi.
Vitu gani nimefanya kwako?
Nipe basi nafasi hata moja unisikilize.
Nikusikilize nini mie?
mama yetu. Huenda ile tatizo likawa kubwa zaidi. Kwa nikiendelea kuficha nitakuwa naweka katika hali ngumu. Mdogo wangu, ukweli ni kwamba kuna binti mimi nimetembea naye wa mtaa, jirani tu hapo, anaitwa hivyo, lakini katika kufanya naye mahusiano mimi na yeye alifanikiwa kubeba ujauzito. Kakake akawa amekuja juu sana, alikuja na nyumbani pale akaja kumtishia, akaongea maneno mengi sana kadha wa kadha, lakini Ondoka, lakini aliacha vitisho. Lakini ninavyoona
Baada ya miaka kadhaa iliyopita,
ndio imesababisha matokeo yote.
tuliishi kwa shida na raha, japo shida ndiyo zilikuwa nyingi. Mimi maana niliyempenda aliamua kunichiti, akaniona mimi mshamba, akanifanya mimi mjinga, akanifanya mimi nilie. Jamani, ilipofika siku moja akamua kunikimbia, na mimi nilivyokuwa nampenda sana, nililialia sana, niliteseka sana, nililialia sana,